Hajapata maarifa kama haya, hajapata ufahamu kama huu, anafika sehemu anaanza kukwambia, hapa ninapochunga mimi wachawi ni wengi sana, hapa ninapochunga machifu wananichukia, machifu wamefanya nini? Hajapata maarifa. Kwa hiyo bado kama sio mtoto, bado huyu ni kijana, hajawa baba bado. Lakini unaweza ukawa mtoto halafu ukajikuta unalea watoto wenzako. Yesu aturehemu. Yuko mtoto mmoja huko ana watoto wengine analea. Kwa vyovyote vile mtoto hawezi kulea watoto. Wakilia njaa na yeye analia njaa. Wakisema haiwezekani. Yaani kuna nafasi ambayo mchungaji anasema haiwezekani na mshirika anasema haiwezekani. Wale wawili wote ni watoto. Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Mshirika anajua, anasema sijui itakuwaje, na mchungaji anasema sijui itakuwaje. Hapa kuna mtoto analea mtoto mwenzake. Yesu asifiwe. Nyinyi watu wazima mnawajua, watu wazima ni kama Musa vile. Wote walikuwa wanaona bahari ya Shamu. Wanasema hapa sasa, kwa nini usingetuacha kule? Musa wakati wanalia, Musa anasema hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Musa hakuwa mtoto. Yesu asifiwe. Taifa la Israeli walikuwa watoto, lakini Musa hakuwa mtoto. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuamini akakupa watoto wakati na wewe ni mtoto. Sasa unaona, nimeenda kwenye nafasi ya who is a spiritual father. Mungu hatakupa washirika uchunge maelfu mara maelfu wakati wewe mwenyewe bado ni mtoto. God will never trust you with that. Will never ever trust you with that, my friend. Utaomba, utafunga, utakesha, utaomboleza, lakini we ukiwa ni mtoto, Mungu hawezi kukuamini we ni mtoto akupe na watoto wake wadogo umlelee, utampotezea wanaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba wa kiroho, a spiritual father, mtu ambaye vitu vinaonekana haviwezekani, anasimama anasema all things are possible. Huyu ni baba wa kiroho, anamjua Mungu wake. Anapita katika moto hateketei, anapita katika maji hayamgarikishi. Wakati wengine wanalia kwa sababu wamechelewa kuolewa, hatutarajii baba wa kiroho, mama wa kiroho analia kwa sababu amechelewa kuolewa. Hatutarajii baba wa kiroho analia kwa sababu amechelewa kuoa. Mpaka anataka kuchanganya kanisa la Mungu. Nini wewe? Mimi simechelewa kuolewa, mimi nimechelewa kuoa. Wewe acha uchungaji uwe mshirika, ili wachungaji wakutie moyo. Yesu asifiwe. Kwa sababu wako nini? Kwa sababu yani watoto wengine wanakuwaga watoto watoto hivi yani. Yesu asifiwe sana. Yani unaweza kushangaa mtu akawa na umri mdogo katika mwili afu akawa na umri mdogo katika roho. This is very dangerous. Ni heri wage na umri mdogo katika mwili afu uwe na umri mkubwa katika roho. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hapa katikati kumpata baba wa kiroho not necessary kwa sababu eti ni mchungaji tu ni baba wa kiroho, never. Eti tu kwa sababu ni askofu wetu ni baba wa kiroho, hapana. Unaweza ukawa askofu alafu ukawa mchanga kiroho. Tutaangalia mitazamo yako, tutaangalia attitude zako. Na kimsingi watu wa Mungu tunapima mitazamo ya watu pindi misukosuko inapoinuka. Wakati wa furaha sisi wote tuna imani, si mnakumbuka? Wote tukiwa tumekula, tumeshiba, tuna nyumba nzuri, tuna magari mazuri, tumeoa, tumeolewa, tuna watoto, tuna wajukuu, tuna hela za kula. Hapo kila mmoja anasema nani kama Bwana? Hakuna. Hebu niambie yuko wapi? Sijaona kama yeye.
Tunatarajia siku ile umekula umeshiba useme nani kama Bwana. Siku umelala na njaa unataka kuzimia unazinduka useme tena nani kama Bwana. Nimewafundisha, nasema nataka kupata shuhuda za wachungaji waliokufa na njaa kwa ajili ya Bwana, sio ambao wanachukua tahadhari wasife na njaa. Nimeona nikimbie ili nisife na njaa. Wewe nitakuwasha vibaya. Yesu asifiwe. Kuna watoto wengine ukiwa baba utakuwa na tabia ya kuwapiga, ila huwa sipigi, si mnajua eh? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa angalia, nataka nikupe kitu jifunze ya kwamba si kila mchungaji ni baba wa kiroho. Si kila mama mchungaji ni baba wa kiroho. Si kila mwalimu wa neno la Mungu unayemuona yuko YouTube, yuko Facebook, yuko WhatsApp, yuko Twitter, yuko kwenye mitandao gani, ana followers kibao, haitoi tafsiri kama jamaa yule ni baba wa kiroho. Tuna wengine ni walimu tu, wanaweza tu. Oh, sorry. Nisaidieni watu wa Mungu. Nataka nisome huu mstari, uko wapi? Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, au nimechanganya? Hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16. Siandiki hayo ili kuwatahayarisha. Siandiki hayo ili kuwatishia. Kutahayarisha ni kutishia. Amen. Siandiki hayo ili kuwatishia. Bali ninawaonya kama watoto niwapendao. Kwa hiyo ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu baba Mtume Paulo anapoliandikia kanisa la Korinto. Anasema siwaandikii ili kuwatishia. Dhamira yangu sio kuwatishia. Hapana. Ninawaandikia. Oho, nisaidie kusoma mstari mmoja mmoja ili tuende pamoja. Kwa nini nawaandikia? Ninawaandikia ili kuwaonya kama watoto niwapendao. Mnalijua kanisa la Korinto lilivyokuwa. Hapa ni Wakorinto tu wa kwanza hapa. Ni kanisa lilikuwa limemeguka. Huyu anasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Petro, mimi ni wa nani. Yaani ndani ya kanisa moja palikuwa pamemeguka, pamegawanyika. Ndani ya kanisa palikuwa na uzinzi kanisani. Ndani ya kanisa palikuwa na uzinzi. Paulo anaandika anasema ambao haujatokea hata katika mataifa. Mtu alikuwa anaenda analala na mke wa baba yake kwenye kanisa la Korinto. Lakini siku ya ibada wapo kanisani, wanambariki Bwana, wanamtukuza Bwana. Sasa Paulo anaandika anasema siwaandikii haya ili kuwatishia. Lengo langu sio kuwatishia, lakini nataka kuwaonya kama watoto niwapendao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000. Kwa hiyo kumbe pana watu wanaweza wakawa ni walimu wako tu, wala hata sio baba zako. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki kitu kinachanganya mno leo kanisa. Hiki kitu kinachanganya mno leo watu waliokoka. Hiki kitu kinaweza hadi kikanichanganyia hadi wachungaji wangu ninaowachunga.
Yaani kwa sababu kuna mwalimu fulani yuko YouTube, kwa sababu yuko mwalimu fulani yuko Facebook, huwa anamfuatilia, anaanza kupokea kutoka kwa yule na kuamini kutoka kwa yule. Kwa mimi nikimwambia acha hiki, anasema mbona baba, mbona mtumishi wa Mungu fulani yuko kule Uchina alisema hiki ni sawa. Pana mtu ameanza kuchanganya walimu pamoja na baba. Paulo anasema ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi nyinyi. Mimi tu ndo baba yenu niliyewazaa kwa Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo angalia sasa, tunapokuwa katika hii zamu, mtu anapaswa kujua baba yangu ni nani. Baba yangu ni nani? Mwalimu wangu ni nani? Sasa unaona hapo, kwa sababu kuna watu kwa sababu wako HHS, na mchungaji wao, askofu wao anaitwa Makunja. Kwa hiyo kuna watu wanahisi ya kwamba mimi ni baba yao automatically. Usio unachanganya hivi vitu. Yesu akusaidie usio unachanganya haya mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mimi ni askofu. Siku moja atakuja askofu mwingine, sio mimi. Oho. Mnadhani mimi ni permanent askofu? Me am very temporary askofu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia, kuna watu ambao kwa sababu mimi ni askofu ananiita baba, alafu kuna watu wanachanganyaga vitu. Na hii kitu wanawasaidia watu mara nyingi. Naambia usije ukachanganyikiwa na mtu akikuita baba, wala usije ukachanganyikiwa ukimuita mtu baba. Kwa sababu kuna watu akishakuita baba tu anaamini wewe ndo baba yake wa kiroho. Kuna watu ukienda kufanya semina tuko wamebarikiwa na mafundisho yako, anasema huyu ndo baba yangu wa kiroho. Hii ndo inaleta sasa platform. Kuna mtu ana baba yake wa kiroho yuko Korea, yule baba amjui mwanae, ila mtoto ndo anamjua baba yake yule wa Korea. Mi baba yangu wa kiroho anaitwa Bishop Makunja Obedi, mimi hata simjui huyo mtoto. Is it possible unazaa watoto hata huwajui kweli? Basi wamekuwa wengi hadi wanakuchanganya na wewe mzee, umri, akili zimeanza kupotea. Watoto wamekuwa wengi na mzee umezeeka, basi unachanganya, mwanangu, mwanangu yupi? Wa pwani, pwani wapi? Bagamoyo, Bagamoyo ipi? Tayari hapa mzee sasa inabidi tukupunguzie majukumu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka usichanganye haya mambo na nikishamaliza kukufundisha hapa ujievaluate. Je, kweli huyu Makunja ni baba yangu wa kiroho kweli? Anafaa kuwa baba yangu wa kiroho? Kuna vile ambavyo inabidi tumove tu ujue mimi ni askofu wako tu, alafu age na baba yako wa kiroho. Mnaelewa ninachowafundisha? Yani raha ujue kinachotuunganisha. You have to know what makes us to be together. Sawa? Kinachotuleta pamoja, inawezekana mimi kwa sababu ni askofu na wewe ni mchungaji wa HHS, kwa hiyo tunalileti kwa sababu ya hizo nafasi. Lakini siku nisipokuwa askofu, mimi sio baba yako tena. Lakini kama mimi ni baba yako wa kiroho, nikiwa askofu ni baba yako wa kiroho, siku mimi sio askofu ni baba yako wa kiroho. Amen. Kama Jonathan ni baba yako wa kiroho, leo ni katibu mkuu, ni baba yako wa kiroho, siku sio katibu mkuu, utafunga safari unasema ninaenda kwa baba yangu wa kiroho. Lakini wakati huo Jonathan hata sio katibu mkuu. Siku hiyo Jonathan ni mchungaji tu wa kanisa la Mahara pamoja, lakini bado nasema baba yangu wa kiroho ni mchungaji Jonathan Astaliko. Lakini hii kitu inahusika uijue mapema, ujue leo, ili baadaye tusije tukachanganyana huko mbele. Asije akaibuka askofu wa pili huko ukasema, sasa hivi babangu wa kiroho mimi ni Askofu Maria. Yesu asifiwe.
Mimi babangu wa kiroho sasa hivi ni Askofu Salma. Kwa nini? Wewe unajua mtu akiwa askofu ndo baba yako wa kiroho. Nitakufundisha sifa za baba wa kiroho hapa mbele, wala usiwe na wasiwasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. A spiritual father, mtu ambaye yuko mature enough, mtu ambaye unaweza ukaenda unalia akakutuliza, mtu ambaye unaweza ukafika anaweza akahitimisha maisha yako. Huwa naambia watu wa Mungu, naambia nyinyi wengi wanachuo hapa. Ukienda tu kufanya semina chuoni kwao, mkikutana tu kwenye kongamano la namna gani huko, akaona mapepo yanalipuka, watu wanapona, watu wanafanyaje, alishakuchagua tayari, naomba wewe baba yangu wa kiroho. Alafu unamwambia huyo mchumba achana naye. Ah, sasa umeanza kuingilia maisha yangu. Ha? Baba, jina la Bwana libarikiwe. Baba yako aliyekuzaa anakukataza kitu, unamwambia umeanza kuingilia maisha yangu. Huyo ni baba yako aliyekuzaa kweli au ni mdogo wako fulani mnaishi wote? Baba wa kiroho, Mungu anamwamini huyu mtu, anasema umekuwa wewe, sasa nakupa huyu, kwa sababu umekuwa mtu mzima katika roho, wewe ni baba, unanijua. Unaitwa baba kwa sababu unanijua, hauitwi baba kwa sababu una umri mkubwa. Kwa sababu ingekuwa ni ajenda ya umri, mimi nisingekuwa na mtoto hapa wa kiroho yamkini nyinyi mnaonisikiliza. Wote mko sawa, bado ni mdogo, bado ni mdogo, tumepishana tu kidogo umri. Ngoja tutafute mbabu fulani hivi ambaye ana umri wa kumtosha. Yesu asifiwe. Sifa za baba wa kiroho. Nataka nimalizie hizo kwa leo. Sifa za baba wa kiroho. Ili Mungu amwamini mtu awe baba yako, anatakiwa awe jawe. Na ili wewe mwenyewe useme huyu ana deserve kuwa baba yangu wa kiroho, lazima utafute hivi vitu. Hivi vitu ndo Mungu anavitafuta kwa mtu, na wewe lazima uvione kwa huyo mtu. Ujiridhishe kwamba huyu mtu anacho kitu kwa ajili yangu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, nisomee ili niseme sifa chache za baba wa kiroho. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Amen. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Anatamani kazi njema. Ndiyo. Sasa twende angalau hata kidogo kidogo. Ni neno la kuaminiwa kama mtu akitaka kazi ya askofu. Askofu ni mwangalizi. Mwangalizi. Mwangalizi ni msimamizi. Msimamizi ni mtunzaji. Mtunzaji ni mlezi. Mtunzaji ndio yule aliyekabidhiwa mtu aliyejeruhiwa na yule Msamaria. Si ndio huko nilikotoka nyuma kwa watu wa Mungu? Pale ambapo yule Msamaria akamchukua akampeleka kwenye nyumba ya wageni, akampa yule anayetunza nyumba ya wageni. Kwa askofu ni mtunzaji, askofu ni mwangalizi. Kwa kama askofu ni mtunzaji, Biblia inasema mtu akitaka kazi ya kutunza wenzake anataka kazi nzuri. Sasa inampasa huyo askofu, huyo mtunzaji, anasema inampasa aweje? Kitu cha kwanza, A, anatakiwa awe mtu asiyelaumika. Asiwe mtu wa lawama.
Kwa maana ya kwamba watu wasimlaumu. Kuna tabia fulani, kuna maisha fulani anayaishi ambayo watu wakimtazama ni living example. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asiyelaumika kwa maana ya kwamba watu wasije wakamtazama wakasema yeye mwenyewe jana tulimkuta hivi, yeye mwenyewe juzi tulimuona hivi, yeye mwenyewe mwaka jana ilikuwa hivi, yeye mwenyewe lawama. Kuna vitu, ngoja nikufundishe kitu, asiyelaumika. Kuna vitu vya kusingiziwa, lakini kuna vitu halisi. Amen. Watu wanaweza wakamsemea mtu kitu chochote. Watu wanaweza wakamzushia mtu habari zozote, lakini habari njema ni kwamba ukizushiwa habari, Yusufu alizushiwa habari kama alitaka kumbaka yule mama, lakini siku sio nyingi mambo yote yalikuwa wazi. Watu wanaweza wakasema huyu mchungaji ni mlevi, watu wanaweza wakasema huyu mchungaji ni mzinzi, watu wanaweza wakasema huyu dada ni muuni, watu wanaweza wakasema huyu baba ni muuni, lakini baada ya muda fulani watarudi tena kusema huyu mtu sio muuni. Asiwe mtu wa kulaumika, namba moja. Namba mbili, asiwe ameoa mitara. Amen. Hamjaona mabishop huko, hamjaona wachungaji huko, baba wa kiroho ana wake wawili, ni mwanaume, ni mwanamke, ni mwanamke kaolewa na huyu, kaachana naye, kaenda kaolewa na mwingine. Si ana waume wawili yule, sio? Ndio usikia mama wa kiroho, mnakutana kabisa, mnapiga hadi selfie, unaturushia na wenzako WhatsApp sijui wapi. My spiritual mother. Spiritual mother aliolewa akaachika, akaenda kaolewa kwa mume mwingine. Baba huyu wa kiroho alioa akaacha mke wake anaitwa Teresia, akaenda akaoa mke mwingine huko anaitwa Manani sijui. Alafu mtu mmoja kwa sababu ya nini? Ushabiki, naye anamuweka status our spiritual father. Sure. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Awe na mke mmoja, asiwe ameoa mitara. Namba tatu, awe na kiasi na busara. Umeona sasa? Hii ni sifa ya baba wa kiroho. Awe na kiasi, awe na busara. Kiasi, Biblia inaposema kiasi, mnakumbuka kiasi ni tunda la Roho, eh? Lakini tunda la Roho ni kiasi pale mwishoni mwishoni pale. Kiasi kwa Kiingereza ni self control. Sawa sawa. Sio kama vile wale watu wengine wanatafsiriki vibaya kwamba kiasi ni kufanya vitu kidogo kidogo. Kiasi unafanya vitu kidogo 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 kidogo, hiki kidogo, hiki kidogo, hiki kidogo, au ni hawajajua tafsiri ya kiasi. Kiasi maana yake ni self control, mtu anayeweza kujiendesha. Anaweza akasema nataka hiki, anaweza akasema sitaki hiki, haendeshwi na kitu chochote. Hiyo ndo kiasi. Lakini busara, hata kama tutamkwaza huyu baba, ana namna ambavyo anaweza akadili na sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tukija kanisani kwake, tumekuja hatuko kama vile anavyotutaka tuwe. Si unajua unatutaka tuje watakatifu, sio? Yesu asifiwe mchungaji. Yaani tuna pasta huko anaitwa Pasta Maria. Anasema we ni mtenda dhambi, kanisani kwangu usikanyage. Mtenda dhambi mahali pako ni kilabuni. Si we ni mlevi, inaendaga kilabuni. Wewe si ni kahaba, inaendaga kwenye mitaa ya ukahaba. Si ndio hivyo? Lakini anaomba Mungu amletee watu. Bwana tikisa mashariki na magharibi, leta watu wote waje waabudu hapa. Hao wote kwa mashariki na magharibi wote ni watenda dhambi. Wewe tu hujaelewa hata unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani tukifanya maombi Bwana alete watu, kesho utashangaa mchawi amekuja, kesho kutwa mganga wa kienyeji amekuja, kesho kutwa kahaba amekuja, kesho kutwa mchawi, no, sama mchawi nishataja, alishakuja mla rushwa, ameshakuja si mzinzi, wanakuja kanisani. Wakishafika, ukiwa baba lazima uwe na busara ya kuwahandle wale watu. Naeleweka watu wa Mungu? Unakuwa baba, yaani unaweza ukamchukulia mtu ukamuendo. Sio tu kwa sababu kanisani kwako uruhusu mawigi. Akija mtu na wigi unamwambia rudi hapo hapo mlangoni. Haya, geuka nyuma. Angalia nyuma ulikotoka. Haya, geuka. Mbele tembea. Sema mimi sitakagi upumbavu kanisani kwangu. Unakosa busara wewe. Yesu asifiwe. Sikufundishi kutunza watenda dhambi kanisani, na kufundisha kupokea watenda dhambi na kuwageuza wawe watakatifu. Hicho ndo nachokufundisha hapa. Si sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunasema awe na kiasi na busara. Kinachofuata, msomaji unaendelea kusoma? Ndiyo. Awe mtu wa utaratibu, sawa? Awe anakaribisha watu, sawa? Nataka hapa. Hizo zingine sio kama tunaziruka, hizo nazo unatakiwa uwe nazo kama baba. Uwe unajua kufundisha. Can you teach? Tumesema Mungu amekuamini, amekupa watoto wake wachanga wale, amekupa vijana wale. Je, unaweza kuwafundisha? Can you impart spiritual knowledge? Unaweza ukakaa ukafundisha? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakutana na baba wa kiroho, mama wa kiroho, hawezi kufundisha neno, hawezi. Akisimama pale mbele anarukaruka tu, haleluya, mtamwona Bwana leo. Leo hapa pana kila kitu, oh haleluya. Mimi usiku nimeona maono, nimeota ndoto, oh haleluya. Jana nilikuwa mlima Mbeya, juzi nikaenda mlima Kilimanjaro, oh haleluya. Mimi nimesoma kuwazidi wote. Huyu ni baba huyu au ni vurugu huyu? Eti jamani, huyu ni baba kweli huyu? Huyu ni vurugu, afadhali hata umenitia moyo. Yesu asifiwe. Kufundisha. Je, unaweza ukamchukua huyu mtoto ambaye Mungu amekupa, hajui chochote, lakini akikubali kukaa chini yako kwa miezi 6, anajikuta sasa anaanza kujua vitu. Alikuwa hajui Yesu ni nani, leo anajua Yesu ni nani. Na unakuta kuna mafundisho fulani kanisani yamevurugika. Watu hata wafundishwi wokovu maana yake ni nini. Wapo kanisani humo miaka 7 hawajui hata kuokoka maana yake ni nini, hawajui hata Roho Mtakatifu ni nini, hawajui hata Yesu ni nani, hawajui hata Utatu Mtakatifu ni nini. Lakini pana baba pale, pana baba pale. Huyu baba wa kiroho, Biblia inaposema ajuae kufundisha, maana yake katika ubaba wa kiroho, wenye ubaba wa kimwili tunajua baba anaenda anatafutia watoto chakula, analeta chakula. Ukiwa baba wa kiroho lazima watafutie wanao chakula cha kiroho, mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe. Sio shuhuda, kwa sababu watu wa Mungu sasa wanaweza wakabadilisha chakula cha kiroho na shuhuda. Nilikuja hapa sina gari, nimenunua gari, asante, huyo ni Bwana. Nimekuja hapa sina nyumba, nimejenga nyumba, asante, huyo ni Bwana. Nilikuja hapa nimefungwa, nimefunguliwa, asante, huyo ni Bwana. Je, baada ya huyu mtu kufunguliwa, umemfundisha namna ya kuendelea kuishi bila kufungwa tena? Sababu usipomfundisha atafungwa tena. Usipomfundisha ile nyumba aliyoijenga kabla hajahamia pale, atakufa, hataishi kwenye ile nyumba. Lile gari alilonunua ndo litamletea ajali, atakufa kabla wakati wake. Kwa baada ya shuhuda, mafundisho.
Ndio maana nawafundisha nasema, usije ukaanzisha huduma za uponyaji zikaenda zikareplace neno la Mungu kanisani. Neno la Mungu ni chakula. And people have to eat. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wa Mungu, pana wachungaji wanakuaga kama wako rohoni kuzidi wenzao. Akisimama kufundisha anatumia dakika 5, dakika 10. Huo mchezo muutoe HHS huo kama umo. Dakika 5, 10, oh, haleluya. Dakika yote hapa, wala usiwe na wasiwasi. Mimi ni haraka haraka namaliza. Haraka haraka. Nini kimeendelea katika ibada ya masaa 3? Watu hawajajifunza kabisa neno. Watu hawajafundishwa kabisa. Na ukiona mtu anafundisha dakika 5, maana yake hana chakula cha kutosha. Sio kama yuko rohoni kuzidi wenzake, huna chakula cha kutosha wewe. Bwana asifiwe. Huyu tunayemfuata anaitwa Yesu, amewahi kuwafundisha watu kwa siku 3, sio masaa 3. Kwa siku ngapi? Siku ngapi sana? Unaweza ukaimagine masaa 72. Baba mmoja anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Ndipo ufalme wa Mungu utafanana na watu walioenda baharini wakatupa jarife. Siku ya kwanza masaa 24 akakatika. Masaa 48 akakatika. Masaa 72 anakuja Petro anamshtua. Unajua bwana mkubwa, watu wako hapa siku ya tatu leo hawajaa. Waage waende wasije wakafia hapa, hawa ni siku ya tatu leo. Anafundisha tu, anafundisha tu ufalme wa Mungu. Na siku moja mwingine naye anaitwa Paulo alifundisha usiku kucha. Si mnakumbuka paka yule baba akatumbukia kule dirishani? Mnamkumbuka yule? Amekazana Paulo usiku kucha, anafundisha, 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 anafundisha. Yule jamaa naye kakaa dirishani, sijui alijua amekaa wapi. Wengine na sijui alijua amekaaje, kumbe kakaa dirishani kule gorofa ya 3 tu, katumbukia kule chini. Naye Paulo hakusema kumbe hii kitu ni hatari, ukifundisha watu sasa hivi wanasinzia, tuahirishe ibada. Akamfufua akamwambia haya, kaa, tunaendelea na mafundisho. Sasa ukiona watu tu wanalala kanisani, ulishakatisha mafundisho. Naona watu mnasinzia sana, tuimbe kidogo tenzi. Ah, fundisha. Yesu asifiwe. Sasa hapa ndo tunapata changamoto. Baba askofu akija anataka afundishe masaa 6, mchungaji mwenyeji anafundishaga dakika 15. Unakuta watu wanakaa staili zote kwenye viti. Sasa huyu baba si katoka wapi? Mungu wangu, asije tena, tunamwombea Mungu asirudi tena. Halafu unasimama unasema huyu ndo askofu wetu, tumzoee hivi hivi. We, Yesu asifiwe. Aya, tunasema fundisha. Huyu ni baba wa kiroho, anafundisha. Washirika wanakuja kanisani hawana notebook, washirika wanakuja kanisani hawana Biblia, wanakuja kanisani kama vile wanaenda sijui wanaenda kutalii sijui. Mara anaona mlango wa kanisa chapa anaingia. Aje na Biblia, aje na notebook. Ameokoka juzi juzi, mchungaji una utaratibu wa kuwatafutia washirika hata viagano vya jipya kwanza. Akifika unaambia shikaga haka. Unapokuja kanisani unakuja na haka. Siku ukiwa mkubwa nunua ya kwako kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wa kiroho anajua kufundisha. Kwa Mungu hawezi kukuamini akakupatia mtu akulee asiyejua kufundisha. Never. Hawezi kufanya hivyo Mungu. Kuna wengine wanahisi kama wanafundisha kwa sababu watu wa Mungu, anasimama mtu hapana kichwa cha somo, hapana maandiko ya somo, hapana si kiini cha somo, hapana hitimisho la somo, lakini ndo anafundisha pale. Hivi kweli ndo mafundisho hayo kweli?
Tumekaa kweli darasani, tumepata platform ya kwenda shule kusoma. Anakuja mwalimu anaanzisha topic darasani, hata tuambii tunajifunza topic gani. Anakuja tu anasema utumbo mdogo unafanya hivi, utumbo mpana unafanya hivi, sijui vitu gani. Baadaye sisi ndo tunanyoosha mkono, samahani mwalimu, hivi hiyo kitu ni topic gani? Ah, hii nitawaeleza kwa kadri ya vile tunavyoendelea mbele. Ndo walitufundisha hivyo, mbona wangetupoteza kabisa shule? Na walikuwa wanatujua kabisa wale walimu, wakija siku ya kwanza wanasema A, E, I, O, U, haya rudieni, A, E, hivyo 1, 2. Walitulea wakatuinua kutoka chini mpaka leo tukisimama kusoma hatusemi A, U, A, E, U, F, D, Sha. Hatusemi hivyo leo. Tunasema ajuae kufundisha. Kwa nini? Wako watu walitufundisha zamani shule ya msingi, darasa la kwanza, chekechea. Kwa nini wewe uwe baba alafu Mungu alete watu wameokoka jana, usiwaanzishie msingi wa mafundisho? Wewe unafundisha tu chochote kinachokuja. Chochote tu kinachokuja. Unajua kabisa hawa watu hata hawajui kuokoka maana yake ni nini, hawajui ubatizo maana yake ni nini, hawajui Roho Mtakatifu ni nini, hawajui utoaji ni nini. Masomo kabisa basic. Jamani, masomo basic yanajulikana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ngoja labda nimsaidie mtu mmoja hapa masomo basic. Asije akasema baba anasema masomo basic ni yapi? Waebrania sura ya 6 ninasoma. Wewe usiame pale kwa sababu tunarudi tena pale kabla hatujamaliza kipindi chetu. Nataka nimpe mtu masomo basic hapa kabla hatujaenda mbali. Waebrania sura ya 6 naanza kusoma mstari wa kwanza. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai. Mafundisho ya toba. Paulo anapoandika hapa anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza, kwamba kuna mahali tumefika sasa, tusiendelee kufundisha yale mafundisho ya mwanzoni kabisa, mafundisho ya awali. Kwa hiyo haya mafundisho Paulo anayatambua kama mafundisho ya awali, mafundisho ya toba. A. B anasema na wakuwa na imani kwa Mungu. Imani ni fundisho la msingi. Kuna watu wamekaza kufundishwa utoaji, hawajui hata imani ni nini. Kwa ukimwambia unapotoa ndo unapokea, anakuangalia vibaya usoni, jamaa na roho mbaya, napokeaje wakati natoa? Hujamfundisha imani bado. Amen. Amina, watu wa Mungu. Na mafundisho ya mabatizo. Mmeona ubatizo eh? Leo makanisani watu wanaenda kubatizwa hata hawaelewi. Utasikia tu ambaye yuko tayari kubatizwa asimame, aya kalete nguo za kubadilisha twende. Anaenda analeta nguo, anazamishwa kwenye maji, hajui hata chochote kinachoendelea pale. Anasema ubatizo ni mafundisho ya awali ambayo watu wanapaswa wafundishwe, na kuwekea mikono, kuwawekea watu mikono, kuwabariki watu, kuwaombea watu wapone magonjwa yao. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa, ni mafundisho ya awali. Kufufua wafu, wafu watafufuliwa siku moja, parapanda itapigwa, wafu waliokufa watafufuliwa. Hayo ni mafundisho ya awali, watu wafundishwe hayo. Lakini unaweza tukawa na pasta ajui hata kama ufufuo na kuwaje kuwaje. Kwa hiyo watu wanafika sehemu wakiugua tu wanapoteza tumaini hata kwa Yesu, wanamwacha Yesu, wanaenda kutibiwa kwa waganga. Kwa nini? Hawakufundishwa ya kwamba tukifa katika Kristo iko siku tutafufuliwa. Yesu asifiwe. Anasema na hukumu ya milele. Those are the basic teachings that we have to teach in our churches.
Hukumu ya milele, ajue iko siku nitakufa, alafu siku moja kiti kitawekwa, alafu mkuu mmoja atasimama kwenye kile kiti cha hukumu, hatakuhukumu sawasawa na matendo yako. Hayo ni mafundisho ya msingi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Paulo anasema tukiacha, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza. Hayo ndio mafundisho ya kwanza. Kwa hakikisha kanisa lako, kama wewe ni baba unalea watu wapate mafundisho ya msingi. Usiwe mfundishaji wa kurukaruka tu, leo uko kushoto, kesho uko kulia. Oh haleluya, mimi naongozwa na Roho Mtakatifu, kinachokuja hapo hapo ndo ninachokitoa. Sawa, unafanya vizuri, lakini lazima wakati unaongozwa na Roho uweke msingi katika kulea kanisa la Mungu. Amen. Amina, watu wa Mungu. Endelea kusoma tena ili nimalizie hapo. Sawa, asiwe mlevi. Sawa. Sasa watu wa Mungu, ulevi, kuna watu ni walevi wa mpira, wengine ni walevi wa bao. Ni mchungaji unakuta tu mara anaketi. Wengine ni walevi wa kamari. Unakuta mchungaji anacheza kamari sasa hivi. Kwa hiyo ulevi ni kitu chochote ambacho kinakutoa nje ya kujicontrol. Siwezi kwenda kwenye ibada wakati leo pana mechi ya wanacheza fulani na fulani. Unaweza tukapata mchungaji wa namna hii. Huyu ni mlevi. Yuko mtu anaahirisha ibada ya jioni anaenda kucheza bao. Tuna mechi ya bao. Unalijua bao? Mpaka unajiuliza, sijui baba anapataga wapi muda wa kutafutia watoto chakula cha kiroho. Yaani kuna wababa wengine wako available kila sehemu, kila sehemu unamkuta ni mchungaji, yani kila sehemu yupo. Mpaka baadaye unasema ana bidii. Ana bidii kweli. Kwenye mechi yupo, kwenye nini yupo, kwenye kongamano A yupo, kongamano B yupo, kongamano C yupo, kongamano la maombi yupo, kongamano la kusifu na kuabudu yupo, kongamano la mkesha nini yupo, kongamano la wanaosetwa, wanaosutwa nako yuko. Aliniambia mchungaji fulani, aliniambia mchungaji fulani, we. Yaani unashindwa kupata muda wa utulivu. Ukishakuwa baba lazima ujikipu busy kutafutia watoto wako chakula. Amen. Uache ulevi, yaani usiwe na kitu ambacho kinakudrive. Uendeshe kila kitu. Unaweza ukakaa sebuleni pale ukaangalia mpira, lakini ukiwa na ratiba zingine uangalie mpira. Amen. Naeleweka watu wa Mungu? Ninaweza nikaenda kwenye kongamano la kusifu na kuabudu, lakini nikiwa na ratiba nyingine siendi huko. Usije ukaonekana wewe uko available kila sehemu, yani kila sehemu wewe upo, kila sehemu wewe upo. Huo ni ulevi. Unashindwa kujicontrol, yani unataka uwapie kila sehemu, na hiyo ndio inaleta watu wanataka wa fellowship na kila mtu, kila mtu awe rafiki yako, kila mtu ushirikiane naye. Mwisho wa siku huna hata muda wa kukaa na Mungu. Unaspendi muda mwingi na watu, huna muda na Mungu. Mungu anakuacha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asiwe mlevi. Kingine, asiwe anapiga watu. Kingine, awe mpole. Sawa. Ukali ukali hapana. Yesu asifiwe. Kuwa tu mkali wa baba wengine, anafokea hadi mme wake hadi mke wake mbele tu ya watu. We acha, usifanye hivyo. Yaani anamkaripia mke wake, utazani anamkaripia mdogo wake. Alafu naye ni baba, anasema hivyo hadi mbele ya watu, unakuta anaanza hadi kuvutana na mme wake na mke wake. Alafu mara hapa na hapa alishasimama madhabahuni. Oh haleluya, mtapokea leo, mtapokea. Tunapokea ukali sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sifa mbili zile za mwisho tusome. Kujadiliana. Asiwe mtu wa kujadiliana. Hapo kujadiliana kwa Kiingereza inasema kucompromise.
Amen. Kujadiliana haitoi tafsiri ya kukaa kikao na kushauriana na watu, kwamba usio unashauriana na watu, no. Kucompromise. Kucompromise maana yake ni nini? Kureduce standard for the sake of your benefit. Yaani unaona kabisa nikikaza kusema hii ni dhambi, watu hawatasali hapa kanisani. Nikikaza kusema hii ni dhambi, nitapoteza marafiki. Kwa ngoja ni neutralize kidogo ili watu waendelee kujaa kanisani. Ngoja niiweke hii kwa namna hii ili nipate faida hii. Hiyo ndio inaitwa kujadiliana, kucompromise. Baba wa kiroho ana standards za kimungu. Aliposema mwaka jana ni dhambi, hata mwaka huu ni dhambi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna watu yani ni very variable, yani watu wana vary, watu wana fluctuate. Leo watu yani hapa kuna watu hawavai kwa namna fulani kwa sababu hawana hela. Mnaelewa? Mnaelewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani na watu anasema hii ni dhambi, siku akipata tu hela tunashangaa kalipustiki hapo kameonekana. Zamani alikuwa hana hela, kalipustiki kalikuwa dhambi. Zamani alikuwa hana hela, wigi dhambi. Alikuwa hana hela, nyusi dhambi. Alikuwa hana hela, wanja dhambi. Alikuwa hana hela, makeup dhambi. Leo kazipata, anaenda kujimake up. Watu wa kucompromise. Yaani hatuna watu ambao wako stable. Watumishi wa Mungu hawako stable. Wachungaji, mama wachungaji, maaskofu, mitume, manabii. Ukiangalia watu walivyokuwa wanavaa mwaka 90, leo wanavaa tofauti. Watu wa kucompromise, watu ambao wanaenda na dunia. Yaani wanaenda na upepo wa dunia unavyoenda. Dunia inaenda kushoto naenda kushoto. Dunia inaenda kulia na inaenda kulia. Nisije nikakaa hivi nisipendeze. Hauna sifa za baba bado wewe. Yesu asifiwe. Bado unapenda majadiliano. Tukipata baba, baba alisema hii ni dhambi akiwa hana pesa. Alisema ni dhambi, leo ana pesa, anasema ni dhambi. Lakini nawaona tu watu leo bwana, yani hawatabiriki watu wa Mungu kwenye kizazi chetu hiki. Yaani yule aliyekuwa anahubiri siku ile amekaza kabisa, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Leo vimeibuka vitu vipya kabisa, very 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 new. Kwa nini? Kwa sababu amepata hela sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asiwe mtu wa kujadiliana. Cha mwisho amesema asiwe anapenda hela. Umesikia hicho kipengele? Asiwe mtu wa kupenda fedha. Baba wa kiroho sio mpenzi wa fedha. Hawezi kusacrifice utu wake ili apate fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndiyo itanisababishia siku nikiinua wachungaji ambao ni wababa wa kiroho. Wachungaji ambao ni wababa wa kiroho, hataolewa na mwanaume kwa sababu ana hela. Hataoa mwanamke kwa sababu ana hela. No, never, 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 ever. Hawezi kuwa convinced na mtu na pesa zake. Anakuwa convinced na utukufu wa Mungu kwa yule mtu. Mungu anasema huyu ndo mume wako, huyu ndo mke wako. Lakini watu wakiwa na tabia ya kupenda fedha, akatokea muoaji huko mwenye fedha. Tukisema subiri kwanza utasema hamnitakii mema. Mmeanza kunipiga hadi vita. Yaani Bwana asitende muujiza. Wanaomba, wanaomba tuolewe, waoaji wanakuja wanatukataza. Utasikia maneno kama hayo. Basi watuoe wenyewe basi. Za Mungu wangu, mbona wameenda mbali tena watu wa Mungu? Mbona tena wameenda mbali? Yesu asifiwe. Usiwe na tabia ya kupenda fedha.
Never. Endesha ukiwa baba wa kiroho. Kuna kanisa, yani kama Mungu atakuletea watoto, kuna watoto Bwana atawaleta wenye fedha ambao ana uwezo wa kujitoa akanunua vyombo vya kanisa, akanunua spika zote. Anaweza akajitoa wakati wa kuwezeka kanisa akasema natoa mabati yote. Hata kama akitoa mabati yote 1000, asije akauchukua moyo wako kwa sababu alitoa mabati yote 1000. Amen. Asije akaonekana kwa sababu ndo aliyenunua sound system kanisani ya milioni 250, sasa amekununua na wewe mchungaji. Usiwe na tabia kupenda fedha. Kwa sababu watu huwa wanatoa fedha, baada ya muda fulani wanajikwaa. Wanajikwaa sio kwa kupenda, kwa kuto kujua anakosea. Je, unamsaidiaje kama mwanao wa kiroho? Unasema kwamba nisije nikamwambia akaama hili kanisa. Mwambie ukweli, kama anaama aame mapema ili asiendelee kupoteza hela zake hapo kanisani. Amen. Kwa sababu kuendelea kumretain yule mtu kanisani ni kumpotezea hela zake. Angeenda kunywa gongo huko arewe huko afie mitaroni. Sasa hela zote analeta kanisani na mbinguni aende. Msaidie na usiwe wakati wa kusaidia watu wenye fedha usiwe na roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako watu wengine ukishakuwa tu na viera kidogo naye anaanza kujiami. Msifikiri kama mtaniteka na viera vyenu. Tumekwambia tunakuteka na viera vyetu au wewe mwenyewe unajihisi? Sio? Wewe unahisi kama tumekuja kukuteka na viera sisi? Wewe tusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Asiwe mtu wa kupenda fedha. Cha mwisho, asiwe ameokoka juzi juzi. Ziko sifa nyingi nyingi pale, lakini nataka nihitimishe na hii: asiwe ameokoka juzi juzi. Usiwe na baba wa kiroho ambaye ameokoka juzi juzi. Never. Hao watu hawajawa stable. Amen. Hao watu bado ni wachanga kiroho. Hao watu bado wana kifafa cha kiroho. Anaweza akagafirika akarudi nyuma, anaweza akafurahi akaenda mbele. Anaweza akafurahishwa akakubariki, anaweza akakwazwa akakulaani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu baba wa kiroho, huko mbele nitakuwa nakufundisha, anaweza akakulaani, anaweza akakubariki. Sasa ukipata mtu ameokoka jana jana tu, na wengi wao wanatakaga watu wa namna, wengi, wengi kwenye kizazi chetu hawana baba wa kiroho, wana marafiki. Anamuona tu Maria ni rafiki yangu, anasema wage mama yangu wa kiroho, sababu ni rafiki yake. Anaona tu Makunja ni mtu wake wa karibu, wage baba yangu wa kiroho, anajua huyu atanichukulia hata madhaifu yangu. Umeona changamoto tulionayo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asiwe ameongoka hivi karibu, asiwe ameokoka juzi juzi. Kujipatie mtu ambaye amekaa katika hii imani kwa muda. Iko faida ya watu kukaa katika hii imani. Watu waliokaa katika imani wamekutana na vitu vingi. Yesu asifiwe. Waliokaa katika hii imani wanajua vitu ambavyo unakuja unasema Bwana ameniambia, straightforward anakuambia huyo sio Mungu. Kwa sababu na yeye alishawahi kujua ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Baada ya miaka mitatu akasema kumbe sio Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukikutana na mtoto mwenzako mnatiana nguvu, mnasema Bwana amesema, Bwana amesema tuwe na maombi ya kufunga miaka 47 ili baada ya hapo tujenge safina ya Nuhu. Mnaingia kwenye maombi wote wawili, baba na mtoto wake. Mwaka wa pili mnakufa. Hamjengi safina wala nini, mnakufa hata kabla ya kujenga safina.
Jipatie baba ambaye angalau ana miaka kadhaa huko nyuma, ana majeraha fulani. Tunasema there is no star without scars. Hapana, yani hatuwezi kumpata superstar ambaye hajapitia mishale mishale. Kuna mahara fulani alikuwa kabisa kama anapotea kabisa, Bwana akamrudisha. Kwa hiyo yule jamaa ukimwambia tu anasema hiki sio cha Mungu, hiki sio cha Mungu, acha kabisa. Mbona yeye anakataa tu haraka haraka? Hapo unapotaka kwenda na yeye alishapapita, na alipopita alidhurika hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa atakaa na wewe atakwambia, mwanangu Jonathan, hiki usifanye. Usiruhusu kitu kama hiki kanisani. Hakija tu watu, Bwana amenituma nije nikwambie uwe makini. Anakwambia hivyo kwa sababu amewahi kupokea vitu huko nyuma, Bwana amenituma, akapokea, kumbe hakuwa Bwana, alikuwa ni shetani. Yesu asifiwe. Lakini ukimpata mtu ambaye ameokoka juzi juzi, atakumislead, atakupotosha. Hakupotoshi kwa sababu anapenda kukupotosha. Anakupotosha kwa sababu hiyo njia mnayoiendea hata yeye mwenyewe haijui. Hilo ndo tatizo. Anahisi kama anakupeleka sehemu sahihi, lakini huko sio sehemu sahihi. Hana uzoefu na hilo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukilea vijana, vijana wana kasi, vijana wana spidi, wanaenda spidi, wanakosa control. Anataka vitu vyote vitokee leo leo. Yaani akilala usiku, akiamka asubuhi, uwanja wa eka 5, kanisa kubwa, washirika wamejaa. Ikitokea tu miaka miwili anasema hawezi kuwa Bwana huyu aliyeniita huyu. Hiyo ni spidi ya vijana. Kwa lazima tupate spidi ya mtu mzima kiroho. Mtu mzima kiroho ambao ukitaka kwenda kasi anakushika shati, anakwambia punguza spidi. Hiyo kasi unayoenda nayo ni kubwa sana. Ukipunguza sana anakwambia mbona kama umesimama kabisa. Ongeza speed. Huyu mzee naye haeleweki. Napunguza anasema ongeza, naongeza anasema punguza. Nenda naye tu, nenda naye tu, huyo atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Napata changamoto na watu wa Mungu, yaani unashangaa tu alishakuja. Naomba we baba yangu wa kiroho. Aya, sawa, karibu. Njoo nikwambie wajibu wangu kwako na wajibu wako kwangu. Ukishamwambia tu wajibu, kwanza lazima uwe unasali kanisani kwangu. Hilo kitu huwa nalinyoosha straight forward. Lazima uwe unasali kanisani kwangu. Sasa tena mmoja alinifuata. Naomba we baba yangu wa kiroho, Mungu ameniambia naomba kabisa usinikatalie. Na kuomba usinikatalie. Sasa mimi ni nani hata nikukatalie kama Mungu amekwambia? Karibu, njoo nikwambie majukumu yako na majukumu yangu. Kuanzia leo natakiwa unasali kanisani kwangu. Na ukitaka kwenda sehemu lazima uniage. Usiponiaga wewe huna nidhamu. Oho. Akaanza kusema nitaweza kweli? Mimi mbona nimezoea kufanya mambo yangu holela holela. Nikaambia ndio maana Mungu amekuleta kwangu ili usifanye mambo holela holela. Akaja kanisani siku ya kwanza yule mtu wa Mungu. Siku ya pili akaniaga, kuna ndugu yangu naenda kumsalimia, nikasema sawa. Siku ya tatu kuna ndugu yangu naenda kumsalimia, nikamwambia sawa. Siku ya nne hakuniaga, akasema sasa huyu baba naye haeleweki, kila kitu kimwaga anakubali. Na alishaniambia hataki hiki, hataki hiki, na haya ambaye aliniambia hataki, namwambia anakubali. Siku moja anasema, baba, nimekuja niwe na neno, na nikamwambia katafute baba mwingine wa kiroho, mimi sio baba yako wa kiroho. Usiendelee kujifariji ukasema mimi ni baba yako wa kiroho, mimi sio baba yako wa kiroho. Yesu asifiwe. Wako watu wanatamani tu, na mimi nakutana nao wengi wengi wengi, wa vijana vijana hawa, vijana vijana hawa, we baba yangu wa kiroho, we baba yangu wa kiroho, lakini wako speed, wanataka wao wanaenda kasi. Ukimwambia punguza speed, anasema huyu anataka kuua huduma yangu huyu. Umeona changamoto eh? Jipatie baba ambaye amejeruhiwa kidogo. Amen. Amina, watu wa Mungu.
Kama mimi hapa na mimi na majeraha kidogo. Sio sana, ila nimejeruhiwa na mimi kidogo. Ile nafasi ambayo unajua ya kwamba hiki nilipoenda nacho baada ya muda fulani nikaja kujua huyu sio Mungu na hiki nicho, na Mungu huwa anaruhusu hivyo vitu makusudi kali, anaruhusu hivyo vitu kwa kusudi, kwa sababu huwezi kuja kulea watu kama kuna mazingira fulani Mungu hajakupitisha. Lazima akupitishe huko, kwa sababu shetani atataka awanase wale watu wako. Wewe Mungu anakupitisha, baadaye anakunusuru. Wale wakienda huko hawatarudi tena, wanapitilizia hiyo hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nihitimishe hapa. Nataka nihitimishe kwa kipengele cha leo kutoka kwa Wakorinto wa kwanza 4:14 mpaka 16 pale tuliposoma, ambapo alisema ijapokuwa mna walimu 10,000 lakini mna baba mmoja tu. Wakina baba sio wengi. Huwezi kuwa na akina baba wawili. Huwezi kusema mimi na baba yangu wa kiroho anaitwa Makunja, afu na baba yangu wa kiroho anaitwa Jonathan. Lazima upishanishe kusema Makunja ni mwalimu wako, unajifunza kutoka kwa mwalimu Makunja, lakini baba yako wa kiroho ni mchungaji Jonathan. Watu kuwa na walimu wengi, watu wa Mungu, nimepata hii changamoto watu. Yaani watu wa Mungu wananitumia zaka. Baba, Bwana asifiwe, amina, mimi ni mtoto wako wa kiroho. Kwa anapata mshahara ananitumia zaka. Ananitumia zaka huku anasali kanisa X. Mimi mchungaji nachunga kanisa Y, mimi ndo baba yake wa kiroho. Huwa nawauliza swali. Sasa we kanisani kwenu, sasa we zaka unatoa mara mbili au unatoa mara moja? Zaka sasa unapotuma kwangu zaka kanisani kwenu, si unaonekana we ni mwizi? Yaani pana watu wanatamani tu, yani anaona mchungaji anayemchunga hawezi kumlea. Kwa hiyo anaenda kubuku malezi kwa Askofu Makunja, lakini hawa anasali kwa mchungaji Jonathan. Huwezi kufanya hivyo mtu wa Mungu. Nimewafundisha nikasema hivi, itakuchanganya akili kwa sababu mchungaji Jonathan atakuwa anasema hii ni sawa, Askofu Makunja anasema hii sio sawa. Watakuchanganya akili hawa watu. Chagua mmoja uende naye, kwa sababu ukishapata baba, baba anahitimisha maisha yako. Baba anaweza akasema ili usifanye na unaacha, ili fanye na unafanya. Nikiwa baba yake Salma, ninaweza kumwambia Salma nenda kaanzishe kanisa Kigoma. Na kwa sababu mimi ni baba yake Salma, akatia akaenda Kigoma kuanzisha kanisa. Hajawahi kufikiri hata siku moja kwenda Kigoma. Naeleweka? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo watu wasipojua nafasi ya baba, ninaweza mimi hapa ndo baba yake Maria, nikasema nenda kaanzishe kanisa mara fulani. Na sasa mimi Mungu hajaniambia niende huko. Mimi Mungu kaniambia niende Kagera. Hajajua hata naongea na nani huyu mtu hapa sasa hivi. Anaenda zake Kagera, siku sio nyingi utasikia kumbe hapakuwa huku. Na mimi naambia baki huko huko. Sasa Mungu alikwambia baki huko huko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani sauti ya baba yako wa kiroho ni sauti ya Mungu. Ndio maana lazima uwe makini na huyu baba unayemchagua, kwa sababu akiwa mbovu itakuwa ni sauti ya shetani hiyo, sio ya Mungu tena. Atakuwa anakupa maelekezo, unatii, unaachana na Mungu, unaenda na shetani. Umeona shida inapokuja? Kwa ni kuombe sasa, wewe ni mchungaji. Yesu akufanyie wepesi. Natamani, yani hata hapa nilikuwa natamani ningekuwa nafundisha wachungaji wote wawepo hapa, wote. Nilikuwa natamani hivyo. Ili mwisho wa siku wengine hata waseme wewe ni askofu wangu tu, hata sio baba yangu. Wasemage hivyo. Yesu asifiwe sana. Ili angalau tuwasaidie kwamba sasa tafuta baba. Mimi ni askofu wako, hakikisha una baba wa kiroho. Kama mimi ni askofu wako lakini pia ni baba wako wa kiroho, asante Yesu. Kwa sababu huku mbele naenda kufundisha wajibu. Na tutajua, hatutajua kwa kusema maneno wewe ni baba, wewe ni baba.
Mimi mwenyewe hapa nina watu nawaitaga baba, hata sio baba zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikutana tu na mchungaji aliyenitangulia katika imani namwambia baba, Bwana asifiwe. Lakini ninajua moyoni mwangu huyu hata sio baba yangu wa kiroho. Nikiwa na mambo yangu hata simpelekei. Siwezi hata kumshirikisha mambo yangu, wala siwezi kumwambia niombee, wala siwezi kumwomba ushauri. Ninamheshimu tu kama mtu aliyenitangulia katika imani, lakini sio baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, natamani ningewekeza kitu cha thamani kwako. Na washirika ambao tunawachunga wafundishwe hili somo. Bwana asifiwe. Wafundishwe hili somo, kwa sababu unaweza ukawa na washirika kanisani ukahisi ni wanao, kumbe ni washirika tu, hata sio watoto wako wale. Ni washirika tu, wanakuja kanisani kwako, lakini baba yao wa kiroho ni mchungaji Makunja. Kwa hiyo zaka wanatuma kwangu. Nina mmoja juzi nikamwambia, wewe usifikiri mimi na shida na zaka zako. Kama unataka kuwa mwanangu wa kiroho chagua A, B, C, D. Kama uhitaji na zaka zako usitume kwangu, sipendi mambo ya hela za watu mimi. Nataka kunitia majaribuni tu hapa. Nanipa hela naenda kujengea makanisa, halafu mwisho wa siku hata sikuombei wala sina muunganiko hata na wewe. Kwa mwisho wa siku mabaya na kupata mimi hata Mungu anijulishi, kwa sababu hatuna spiritual connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wafundisheni washirika. Washirika wako wajifunze hili somo, wajue hivi, unaweza ukaja kanisani kwangu nako chunga, nikabaki tu kuwa mchungaji wako. Lakini naweza pia nikawa mchungaji wako afu nikawa baba yako wa kiroho. Ninaweza nikawa askofu wako nikawa baba yako wa kiroho pia. Maana yake mahusiano yetu hayatakwisha siku nisipokuwa askofu. Siku mimi sio askofu, wewe unaendelea kusikia fahari. Baba yangu wa kiroho ni fulani, baba yangu wa kiroho ni fulani. Leo nafunga safari, natoka huku niliko naenda kumsalimia baba yangu wa kiroho kule aliko. Askofu akinipa maelekezo natii maelekezo ya askofu kama kiongozi, lakini baba yangu wa kiroho ni fulani, nawajibika kwa fulani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Karibu swali katika hayo ambayo nimefundisha. Nimesema utangulizi,